Alaikum salam.
Wapi unatokea wapi bosi wangu?
Natokea Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah.
Nani jina?
Hatibu Omari Hatibu.
Atibu, umefika lini Dar es Salaam?
Nimekuja tangu jana.
Tangu jana.
Yeah.
Kuna shughuli nyingine binafsi au kwa ajili ya mechi?
Anazo, lakini kwa ajili ya mechi nimevunja.
Acha utani.
Nakwambia nimevunja shughuli.
Umevunja shughuli hizo kwa sababu ya gusa chia twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Wananchi mmeamua.
Tumeamua kinoma kwa sababu leo hii yani jirani hawezi kuamini.
Wacha utani.
Leo
Leo mnataka mpige Mazembe na jirani yake.
leo tunampiga Mazembe, tunampiga na upande wa pili.
Watakaa vibaya leo.
Leo watakaa, yani watajiziba vitambaa usoni pa kupapasa hawapaoni.
Hawaoni.
Hawezi kuamini.
Na mtawapa manyanyaso sana.
Leo tutawapa manyanyaso makubwa.
Maana mnataka mshinde mwafunge Mazembe lakini pia mwazibe na midomo.
Sisi leo ndo tunajiwekea ile level yetu ambayo ile tulimbonyeza Mamelodi, tulimbonyeza wakubwa kama walivyoamua wao. Kwa hiyo leo ndo tuipeleke ile rekodi kwamba sisi tunaweza.
Ile kwa Mamelodi.
Palitokea tu mambo tofauti tofauti, lakini basi tukatulia.
Au unasema wanataka kuwaziba mdomo, wanawanyanyasa, wanasema hawana pointi 6, nyewe mna pointi 1.
Moja sasa ndo tutatuonesha ukubwa wetu kuanzia leo, Mungu akipenda.
Wakubwa gani nyinyi? Wanaona kama Champions League huku mmeenda kwa kubahatisha.
Hamna. Sisi hatukwenda kwa kubahatisha. Tumekwenda kwamba tuna uhakika na timu yetu. Tumekwenda tuna uhakika na kocha wetu. Kwa hiyo tuna uhakika ya mambo tunayoyafanya sisi kama sisi Yanga.
Okay. Wasema kama mnashindwa kupata alama 3 hata kwenye uwanja wenu wa nyumbani nyie, kweli kimataifa mtapaweza kweli nyie?
Kwa sababu si hatujaanza leo ati. Sisi tumeenda.
Mmeanza kitambo huko.
Tumeanza kitambo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa mdomo kila mtu na wake. Au sio?
sasa
Mdomo kila mtu na wake. Lakini sasa leo ule mdomo ule ndo tutaukata leo.
leo ndio mnakwenda kuintroduce gusa chia kwa taifa.
Gusachia. Yeah.
Lakini Mazembe hawa kwanzia wanakuja tu airport walionekana mpania sana hii mechi.
Ndiyo Mazembe ni timu kubwa, tunawaheshimu. Tunaingia na discipline yote ya kuwaheshimu.
Sasa
Lakini leo Mazembe anakufa.
bana wewe.
Leo Mchikapa anakufa Mazembe. Hawezi kuamini.
Kuna wananchi mna uhakika sana leo.
Kwa uwezo wa Mungu tunao hakika leo tunamua Mazembe ili kupata nafasi kujiwekea mazingira mazuri ya kumfuatia mechi ya kifo.
Mechi ya kifo hii. Afe kunguru, afe nyoka, vyovyote viwezekanavyo.
Uhakika. Afe nyani. Vyovyote Mungu akipenda, lakini leo Mazembe anakufa hapa tatu tatu tatu
Bwana wewe. Tatu nyingi ujue hizo.
tatu.
Ukizitamka una kama chache lakini nyingi.
Nakwambia vipi leo hizi
Kuzipata humo ni mtihani.
kwa watu tuliokuwa nao hakuna mtihani kwa uwezo wa Mungu.
Watu hao mlikuwa nao.
Pana Dube, pana Mzize, pana Aziz Ki, pana Pacome, pana Baka.
Bwana Hatari huyo.
Kwa sababu sisi hatuna mtu mmoja ambaye ndo tunamtegemea kushinda.
Kwani kuna timu na upande mmoja?
Kama upande wa pili. Upande wa pili wanategemea mtu mmoja, wanamtegemea yule sijui ndo Ateba, wanamtegemea Ahua.
Nani? Ahua.
Umeona, na wakidhibiti wao ngome ishakuwa mshike mshike.
Washakuwa wawili tena. Wadhibiti wawili tu hao.
Mshike mshike hapo.
Anategemea huwa apige faulu mwingine afunge.
Hawatoboi. Apate penalti ya kugaiwa tena ndo ashinde, ndo ushindi wao.
Bwana
Si hatuna ushindi wa kugaiwa penalti.
nyie mnafunga.
Sisi ushindi wetu sisi ndani ya dakika 90 tunataka magoli, tunatia magoli.
Achia twende kwao. Pasi tatu mko golini.
Tuko golini. Sasa tunavomishia huko huko, gusa achia golini kwao.
Mchezo uko kasi sana. Kwa Mazembe huko.
Gusa achia kwa Mazembe.
Leo ni gusa achia kwa Mazembe.
Kwa Mazembe, gusa achia leo kwa Mazembe. Kwa hiyo leo jirani leo, yani hawezi kuamini ndani ya saa 12 mitani.
Leo mpaka kazi leo.
Hawezi kuamini.
Yaani mtaani saa 12 watu watakuwa wanafungia ndani.
Hawaamini, hawaamini, lazima wajifungie ndani kwa uwezo wa Mungu.
Kama kufanya kama walivyofanya wale jamaa Waarabu wale Belouizdad hapa.
Si walitupiga tatu. Walitupiga tatu.
Kaja hapa kala 4 hapa.
Alipokuja hapa sasa Mazembe alitupiga goli moja, akaona akashamaliza biashara.
4. Mkarudisha.
Tukacheza mpira kwanza. Tulipocheza mpira tukamwambia sasa ulitafuteni dakika ambazo wasiamini. Na tumezitafuta dakika za mwisho za jioni, usemaji wa Mpenja zile za jioni kutaka kwenda ingia kwenye chumba chake akapumzike, tukawaekea.
Zile za mwisho kabisa. Kaweka. Na
Sasa leo hapa, leo ndani ya dakika mnamo dakika kama 20 hivi tushaika kama goli mbili tushaika zamani.
Ndani ya dakika 20. Leo hakuna kusubiri jioni.
Ndani ya dakika 20. Hakuna kusudi jioni.
Yaani wananchi ni kufurahi mwanzo mwisho leo.
Leo kufurahi mwanzo mwisho, kwa sababu tunataka mapema tujue. Mapema ndani ya dakika 45 za mwanzo tushakamata goli hizi mbili.
Pili.
Tukaingia tena off time, tunamaliza la tatu. Tushamaliza biashara sisi.
Anarejea leo Mbapo Aquino Max Nzengeli.
Anarejea. Ya. Leo kila mtu yupo.
Yeah. Leo kila mtu yupo.
Yupo.
Leo Chama hayupo. Chama na Yao Kouassi.
Chama hayupo na Yao Kouassi, lakini hao zilizobakia hizo mashine zilokuwepo zinatosha babu.
Hamna wasiwasi kukosekana kwa Chama yani.
Ta kidogo, kwa sababu kumkosea Kouassi pengo, lakini kama sio pengo kwa timu yetu sisi.
Kumkosa Yao Kouassi. Kwa nini?
Kwa sababu si yupo nani yule leo nyumbani pana kazi Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Kibwana Shomari.
Sasa leo ndo kazi kweli.
Leo ndo kazi kweli.
Leo ndo kazi kweli.
Atuonyeshe shughuli leo.
Leo atuoneshe shughuli, kwa sababu unapopewa nafasi uonyeshe. Yanga ni timu kubwa. Kwa unapopewa nafasi ukiizembea unajizembesha Wewe, kwa sababu ile ni timu ambayo ina maprofessional watupu. Sasa ukipewa nafasi na kocha unatakiwa ufanye nini? Upige kazi, Umrizishe kocha, umshawishi kocha, sio unatua mpirani.
Kazi kweli kweli. Kazi mechi ngapi?
Umeona? Sasa muangalie Kibwana Shomari amerudi upya, amerudi Yanga ile ya kihatari hiyo. Sasa leo tunaonesha wanataka kutuambia kwamba Gamondi na Abramovich Nani mzuri?
Nani mzuri?
Lakini nakwambia makocha wote wazuri madamu wamekuja kwenye timu yetu. Lakini kwa kila kocha atakamata nafasi yake kwa wakati alokuwepo. Sasa gusa achia ya Ramovic.
Kwa leo ni
Kwa leo umeona hatari sana hiyo. Asante sana. Okay.